Wamo ndani ya jihadi, wanapigana vita vya Uhudi. Mtume akawaambia hivi, hapo juu ya mlima hapo, nyinyi maswahaba zangu musishuke isipokuwa kwa amri yangu. Maanahu a'takidu anna sayyidina Muhammad rasulullah li jamii lkhalqi, kwa viumbe wote, wayajibu taatuhu, na ni lazima kumtii Mtume Muhammad, sio khiari. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa maswahaba wanapigana vita, wamo ndani ya jihadi katika mlima wa Uhudi. Mtume akawaambia, tunapigana sie chini kule, lakini nyinyi niliokuwekeni hapa juu msiondoke mpaka nitakapokuambieni nini au nitakapokuleteeni mtu. Yule mtu akawaambia, anasema Muhammad, shukeni. Baada ya masahaba radhiallahu anhu wakaona wanashinda vita, vimekuwa wanashinda, makafiri wanakimbia. Masahaba radhiallahu anhu wakaona sasa tushuke, wakagawika sehemu mbili juu ya mlima. Wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad ametuambia tusishuke, jamani tusishuke. Wale wengine wakasema hapana, maana yake ilikuwa sie tusishuke kabla ya vita, lakini sasa makafiri wanakimbia, tungoje nini huko juu, tushuke. Ikawa tushuke tusishuke, tushuke tusishuke. Na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah inasema ni lazima kumtii Mtume, wayajibu taatuhu, ni lazima kumtii Mtume fima amara, kwa yale aliyoyaamrisha, watasdikuhu, na kumsadikisha Mtume fima akhbara, kwa yale aliyotoa habari, wajitinabu, na kuyaepuka ma yale ambayo naha, ameyakataza. La ilaha illallah inakwambia hivyo, lazima uyaepuke anayokataza Mtume, lazima utii amri ya Mtume. Masahaba wako Uhud katika mlima, wakashuka wakaikataa amri ya Mtume, wamo ndani ya jitihadi, wamo ndani ya juhudi, wamo ndani ya jihadi, lakini wakaikataa amri ya Mtume, wakashuka. Allah alibadilisha matokeo ya vita baada ya kwamba vile vita masahaba wanashinda, walipokhalifu amri ya Mtume, Allah akageuza. Sasa ndio wakapigwa masahaba, sasa wakauliwa wengi. Kwa nini? Hata kwenye vita vya jihadi waliomkataa Mtume, Mtume kafanya nini? Mwenyezi Mungu kawalipa, wakauliwa masahaba wengi, sababu hawakutii amri ya Mtume. Sasa wewe fikiri, mimi na wewe tufikiri, ikiwa masahaba wako ndani ya vita vya jihadi, walipoikataa amri ya Mtume, Allah alibadilisha vita. Baada ya ushindi, sasa wakawa wakapigwa wao, wamo ndani ya vita vya jihadi, lakini kwa kukataa amri ya Mtume, Allah alibadilisha, wakaingia wao ndani ya maamuzi ya mabaya. Je, mimi na wewe unamjua Mtume? Sasa ukikataa ya Mtume, hata kama umo ndani ya jihadi, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami jihadi yako, anaona wewe mpuzi tu, atakutia adabu. Hakuna ruhusa ya kuyakataa ya Mtume hata kidogo. Wajitinabu, na kuyaepuka ma yale ambayo naha, ameyakataza, anhu, kwayo, wazajara, na akayakemea. Mtume hataki makundi katika Uislamu. Kundi linatakiwa liwe moja tu, la la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, basi hataki makundi. Kwa hivyo ikiwa hataki makundi, maanake makundi yafe. Sahaba mmoja alikuwa anakula chakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tumwelewe Mtume hivyo, ukiyakataa yake ukafanya unavyotaka wewe mwenyewe kwa sababu ya kupambiwa dunia na shetani, Umekwisha. Uislamu wako hautakusaidia chochote. Sahaba anamwambia Mtume anamwambia sahaba yake, bwana ndugu yangu, usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia. Yule sahaba, walikuwa masahaba nao wako majeuri, eh? Usifikiri wote walikuwa wema, walikuwa wazuri. Kulikuwa wako majeuri tena kweli kweli. Tena wengine jeuri yao inazidi eti mimi na wewe. Ndugu yangu, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Yule sahaba sasa, mimi nimezoea bwana, nimezoea kula kwa mkono wa kushoto. Na ule wa kushoto nao ukaparalyze hapo hapo. Hakuna sababu ya kulikataa la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikataa umeumia tu, ukaparalyze mkono wake pale pale.
Swala la Rasuli Muhammadi.
Huyo ndio Mtume Muhammad, na anataka Mwenyezi Mungu tumuelewe hivyo. Yoyote atakayekuwa mpinzani wa maelekezo ya Mtume, basi wallahi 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 maisha yake yatakuwa ya kukoma. Hivyo ndio anavyotakiwa aeleweke Mtume. Hivyo ndio anavyosema Mungu kumtaja Mtume. Alipokataa, mimi nimezoea bwana, mimi nimezoea kulia mkono wa kushoto, uliparalyze pale pale. Sahaba mwingine, hapo sahaba, sisi si lolote si chochote juu ya hawa. Hawa dini tumeikuta kupatana na juhudi ya hawa, na tizama Mwenyezi Mungu anapohukumu wanapokataa ya Mtume, tizama hukumu inayopita kwao. Ndio maana nasema umwelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mwingine aliambiwa, bwana we, unajua leo tumekutana na Mtume Badri Kum, Mtume akasema hivi kwamba amemchagua Sayyidina Ali awe kiongozi wetu. Yule sahaba akasema haiwezekani, haiwezekani. Mtume ametuongoza sisi, sasa tena anasema atuwekee ndugu yake? Hapana. Kakataa sahaba. Anaambiwa na sahaba mwenyewe mwenziwe, na nitaonana naye Mtume nitamwambia. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, hivi ni kweli wewe umempitisha ndugu yako Ali, utakapoondoka wewe awe yeye? Umesema haya maneno kweli uliyasema? Mtume akasema nimesema. Sema ala, kumbe wewe umemchagua huyu kwa sababu ndugu yako ndio maana wewe tumekutii, sasa natuwekea mbele ndugu yako naye tumtii vile vile. Akapinga. Mtume akala kiapo kwamba maelekezo yale si ya Mwenyezi Mungu, si yake yeye, ndiye Allah. Sahaba akakataa, halafu akatamka yule sahaba, mimi naona wewe bwana sasa unafanya ubinafsi, nataka ndugu yako naye atutawale, atuongoze. Hapana. Sasa mimi nasema hivi, ikiwa haya maneno unaosema wewe Muhammad kweli, basi litokee balaa juu linipige nife. Alipoondoka mbele ya Mtume kukaa kando tu, likaja balaa likampiga akafa, kafa kafiri huyu sahaba. Mnanielewa jamani vizuri? Sasa huyo ndio Mtume Muhammad. Unapompinga tayari ushakusudia vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi hawa walikuwa wakipinga moja kwa moja, inaonekana wamepinga. Mimi na wewe hatupingi moja kwa moja. Mimi na wewe hatupingi. Salu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi, au sio? Allahumma salli, salu ala nabii, Allahumma salli wa sallim. Hatupingi moja kwa moja, lakini Mtume akasema hakuna ruksa Muislamu kuzini, asizini Muislamu. Sasa jiangalie wewe, unazini au huzini? Kama unazini umekwisha, fanya toba ya haraka haraka.
Shekuru, nakukumbusha moja na Abu Jahal.
Naam, ndio. Abu Jahali sio kwamba hakujua kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Abu Jahali alikuwa anajua. Abu Jahali alikuwa anajua kabisa kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Lakini Alikataa kuikubali la ilaha illallah na akaingia kuipinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua nikikubali Muhammadu Rasulullah itakuwa mimi niwe chini moja kwa moja ya kauli ya Mtume, niwe taa sama wa taa, nitii, nisikie na nitii. Na huyu Muhammad juzi juzi tu hapa bwana, mtu maskini huyu bwana, sasa itakuwaje? Hapana, akakataa, ataongoza watu wa motoni na yeye. Kwa hivyo tuangalie maana Muhammadu Rasulullah, nini maana ya Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Tunamalizia maanahu, maana yake aatakidu anna sayyidina Muhammad Rasulullah, naitakidi kama Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, li jamii lkhalqi, kwa viumbe wote, viumbe wote mtume wao ni Muhammad. Wayajibu taatuhu, na ni lazima kumtii, lazima. Sikataa, lakini bana, hii suna hii ya mtume hii suna tu, suna. Wewe ukikataa ya mtume hayo unaambiwa suna, basi mwisho utakataa hatari ya faradhi, si amepitia kwake. Wayajibu taatuhu, ni wajibu kumtii. Ukisikia kakataza uchawi, koma na uchawi, acha, acha, utakufa kafiri, utakufa mushriki. Ukishikamana wakati mtume kakataa, umekwisha, utaangamia tu. Kakataza zinaa Mtume Muhammad. Naposema hivyo Qur'ani ipo, Allah kakataza, lakini vile vile na mtume naye katilia chumvi. Sasa ukaisikia amri ya mtume inakataa, na wewe katazika. Kakataza uasherati, na wewe acha uasherati. Na yoyote tunamalizia, atakayeshikamana na hii kauli ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, huyu mtu atakuwa wa juu katika maisha yake yote, wala hakuna wa kumwangusha. Ukimwona mtu kashikamana na la ilaha illallah na katulia sawasawa, usimvae, utaumia, utafedheheka. Naelewa? Wayajibu taatuhu, ni lazima kumtii Mtume Muhammad fima amara, kwa yale aliyoamrisha, watasdikuhu, na kumsadikisha yeye, fima akhbara, kwa yale aliyotoa habari, wajitinabu, na kuyaepuka ma yale ambayo naha, ameyakataza, anhu, kwayo, wazajara, na akayakemea. Mtume kakemea makundi, Mtume kakemea zina, Mtume kakemea uchawi, Mtume kakemea wingi, wizi, urongo, yote akakemea. Achana na hayo, shikamana. Unataka nini? Unataka utukufu? Wewe si unataka utukufu? Shikamana sawa sawa na la ilaha illallah Muhammad rasul, utapata utukufu tena kutoka kwa Mungu mwenyewe. Unataka ushindi katika mambo haya, shikamana na la ilaha illallah Muhammad rasul, utapata ushindi. Lakini ukiacha ukashika mengine, basi mtizame, tizama kwa masahaba radhiallahu anhu walipokataa ya Mtume, Allah hakujali kwamba wako ndani ya jihadi, wala Allah hakujali kwamba hao ni masahaba wa Mtume, alipeleka kipigo tu. Mwenyezi Mungu atuongoze wote inshallah. Kwa hivyo tuielewe la ilaha illallah, ndio hivyo, ni taa, ni taa kwa Rasulillah, ni taa kwa Allah. Ukifanya taa kwa Allah, ukafanya taa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chochote utakachotaka kwa Mungu atakupa. Ukitaka izza, basi Allah amesema inna izza fa inna izzata lillahi wa lirasul, iko katika mikono ya hawa mabwana wawili, wewe utapata izza. Ukitaka utukufu, shikamana na hawa mabwana wawili, Allah na Mtume, utapata utukufu. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabaraka Allahu wa ta'alaita Laka alhamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utufahamishe mtume alivyo na ututilie wepesi katika kumfata, na tunakuomba ya Allah, huyu bwana, huyu kijana Baraka ambaye ameshika jambo hili.